Mbalimbali kwenye banda letu la Nane Nane, na kama unavyoona hapo kuna mjasiriamali mmojawapo ambaye anaitwa GMT, lakini pia kuna kikundi pia cha wakulima ambaye kinaitwa Zinduka. Hawa wote ni wadau ambao wanafanya shughuli za usindikaji wa mazao ambayo Mbeya DC tunakuwa tunayalima. Lakini pia ukienda hapo nje utaona mazao ya aina mbalimbali, lakini huduma za mifugo, lakini pia kuna usindikaji wa asali na vyama vya ushirika. Pia sisi kama Mbeya DC safari hii tumeleta AMCOS ya Shizingo, ambayo AMCOS ya Shizingo ina wakulima takribani 330, 380 ambao kazi yao kubwa ni kulima, lakini wameshafikia stage ya kuweza kusindika kahawa yao. Unaweza ukaona bidhaa zao hizo ambazo na lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba soko la kahawa linatangazwa ndani ya nchi. Sisi tunayo eneo dogo ambalo tunalima mchele au mpunga ndio ambao unauona, lakini pia tunayo mazao ya mahindi ambayo unaona unga ambao unasindikwa na vikundi vyetu hivi. Ni watake wananchi wa Mbeya, Mbeya DC. Fursa Nane Nane ni kubwa sana, waje waangalie, kuna fursa nyingi za wakulima, na sisi asilimia 80 ya wananchi wetu ni wakulima. Kwa hiyo kufika kwenye kijiji hiki cha Nane Nane na Nane Nane ya kimataifa ni fursa kubwa sana ambayo wakulima wataipata, watajifunza vitu vingi ambavyo vitasaidia katika kufanya shughuli zao kule wanakofanya shughuli. Kwa hiyo niwakaribishe kwenye banda letu la Mbeya DC, lakini pia niwakaribishe kuangalia maonesho ya Nane Nane ya kimataifa kwa ujumla wake.
Kwa majina naitwa Kesia Langson Mwaweza, natokea katika chama cha ushirika cha Shinzingo AMCOS iliyopo Mbeya DC, kata ya Isuto, kijiji cha Shinzingo. Nane Nane ya mwaka huu naiona iko vizuri kulingana na mwitikio wa bidhaa ambayo naiuza, kahawa. Watu wameifurahia kahawa na kuona kama ni kitu kizuri kulingana na faida zake mbalimbali wanazoziona kupitia zao la kahawa. Na washauri watu ambao wako nje ya Nane Nane wapitie katika banda la Mbeya DC wajipatie kahawa kwa ajili ya kunywa.
Naitwa Leonard Rainer Komba. Nilichofurahishwa na Nane Nane, cha kwanza ni maandalizi yaliyoandaliwa mwaka huu, pamoja na kwamba miaka iliyopita imewahi kufanyika kitaifa, ila ni tofauti na mwaka huu. Mwaka huu umeboreshwa sana sana, na nashukuru leo kuwa Mbeya DC wana vitu vingi ambavyo mwenyewe nimejaribu kuvitumia na vinasaidia, na wahudumu wake ni wana customer care na service. Kwa hiyo nashukuru sana, naomba na mwaka mwingine ikitokea hali hii mwaka wetu inafanyika kwetu, tujaribu kuendelea kuilinda Mbeya yetu.